We guys, ni kama Wakenya wamekasirika. Sijui kama mnajua kuna mzungu amegongwa pale pale kwa barabara pale Ngong Road. Amegongwa, ilikuwa convoy ya Mr. President. We, nakwambia hiyo gari imemgonga, hey, na alikuwa mzungu. Sasa ni kama Wakenya wamekasirika, na according to the tuko naona hapa wamepost wakisema kuna Mkenya tu ameuliza President William Ruto's convoy fatally knocked down a middle-aged foreigner during his Nairobi development tour. Alafu hapa kuna mtu alikuwa ameuliza, is not life important than all this? Hmm? So Mr. President alikuwa anatua pale Ngong Road, lakini kuna zile magari zinakuanga mbele ni kama zinaitangwa escort, zile za kuclear nini, za kuonyeshana kama kuna kitu important. Ni kama vile kuna kuanga na ambulance ikipita, kuna ile sauti inatoanga. Yani nataka niwasomee comments before tuende mbali, juu watu wanauliza, je, mwenye amegonga huyo mzungu ndio mwenye makosa? Yaani hizi gari za Ruto ndio zenye zilikuwa na makosa ama ni huyo mzungu? So nataka niwapeleke moja kwa moja tusome comment section tusikie watu wanasema nini. Brenda hapa anasema this blood will haunt his house. Is this really necessary when we have a lot in our plate surely? Ruto is a bad omen. Where he steps there must be shed of blood or chaos leading to loss of lives. Only a fool will blame a president on this. Hata waanze kupika kebab, Ruto must go. Kenyan, my countrymen, please learn to respect our president. What was he doing? And he knows if the president convoy is moving, pedestrian not allowed to pass by. Exactly. Blood, blood, blood everywhere. May God help Kenya. The fact remains that he has the right of way and that no Kenyan or foreigner is allowed to stand in front of his convoy. If they were in hurry, they could have used air transport. I wonder what was special to be delivered or how a president is so special that a life of that falling being. Go to nataka msikize hii comment. This comment is very important, guys. You can even screenshot it ama muiandike mahali. Aya, go to driving school and learn these things. There are vehicles, convoys which cannot be obstructed. For example, president convoys, firefighters vehicles, ambulances, military convoys, or even marching parades on the streets. So you ought to know in case of accident, no case or compensation. Sijui kama mmepata hiyo comment. Haya, huyu mwingine anasema Ruto is a bad omen in this country, making sacrifices all time, day and night. Aya, with him it has to end by bloodshed. He is fine having scored what he intended to achieve in Nairobi. Work for Kenyans and stop earlier campaigns and empty promises. See now the life of a foreigner has cut short. How to other countries see you, Mr. President? It's true, this is a cursed leadership. Trump will come for us. Mi nahama Kenya. Ajali huwa haina kinga. Badala mtu akae kwa ofisi afanyie watu kazi ni kusumbua wananchi wasifanye kazi kwa amani, kutesa tu wa Kenya. Wa hizi tours, what are they for? Kama si promises day in day out, akae tu kwa office, he can make the promises from there. Walikuwa wanakimbia kugawa chapo na hakuna ARVs kwa hospitali. Nini anashinda akizurura? Si akae parliament, afadhali miradi ya shahidi wa Kenya amalize kwanza, then aanze ziara za kuanza zingine.
Ni kura yuatafuta ama ni kuleta masaibu mengi kwa nchi? Pepo chafu. Not all leaders were God's anointed. What about the base commander killed in convoy while this juggled was to JKIA? Na tena ni Mjaluo. Mko na upuzi sana. Who plans for the accident now? Ruto, kaa kwa ofisi ufanyie wananchi kazi, uacha hizo zako bana. He must go, hawezi fanya kazi kwa ofisi. Wa huyu mwanaume si anakuanga na mambo mingi jameni. Si vijana kupora watu polisi wakiangalia tena wameua mtu. He needs deliverance. Hata nyinyi mambo mingi, presidential motorcade has right of the way always. Hata uende nchi gani, haifai usimame mbele ya msafara wa president. Anytime after handshake there must be bloodshed. Aya, let me stop at that point, eh. Lazima kila mahali anaenda damu imwagike surely. God have mercy upon your people. Usishtuke Ruto akiulizwa in the upcoming TV interview about the incidents, naye aulize kama the victim died. Was he in? Sorry, accident are everywhere. Let's not blame land on anybody. Everything ni Ruto. Was he driving that car? Kumi bila break. When will this bloodshed end? Ai? Mr. Chapatis should be arrested by now. You can imagine the type of president we have, so disregarding. Ay, disgusting. Sometimes in February, a chief inspector of police was knocked down by the same convoy. Allah. This is just sad. Blame game to get a sacrificial lamb. Huyu naye amezoea kuua watu kila akienda mahali. Kwa siasa kuna time alikuja Budalangi, the same day convoy wakaua tu hivyo tu innocent soul. Effects of early campaigns, zero developments with too much campaigns. Kafara ameanza kutoa wageni. Kasongo Kaonge atamaliza Wakenya. Who has the right to cross or stand before presidential motorcade under the sun? Sometimes let us complain on things that are crippling. Were Ruto driving? If not, don't blame him. Ai, huyu Ruto zi. Hiyo ni sacrifice ya Ruto. Kawaida ya convoy hawataki kujua. Right now in hotels, waiter, what? At the end, someone will say kumi bila break. We are not in campaign kujiletea madhara ya ujinga. Chapati surely. Ruto ndio alikuwa anaendesha gari ama? Maandamano ni lini? Ajali tu. This tour was made with a lot of uncertainties. Aende police station akaandike report kuwa ameua. Blood everywhere in our road day after day. Sacrifice, sacrifice. Tanga tanga president everywhere bure kabisa. Hii kuzurura yote ni ya nini? Si mtu afanye kazi? Huyu jamaa sijui hata akionwa akibisha mbinguni kuna mtu atashughulika kumuuliza jina hata. Ashikwe. Wenye hawana akili watablame Kasongo. Where are we safe? Wazungu pia wanadhani wako superior. Anaona convoy ya president, yeye ana expect gari zisimame across barabara. Mzungu gone. His tours are bringing more harm for real. Why overspeed? Blood-based government. Ametolewa kafara. This guy officially becomes a bad omen. What is the motive behind all these rallies? I don't see sense. The president is not to be blamed. I saw those cars at Kangemi yesterday and let me tell you Maina, hizo gari zilikuwa zinavurugishwa barabara, tunabaki tu kwa vumbi.
Pole kwa familia, but kumbukeni Ruto aendeshi gari. Stop accusing Prezo for this, eh? Gava ya Kasongo inaona tu pesa na chapo. Sacrifices zimeanza mapema aje? Politician doesn't care for the deaths of citizens, but definitely pouring of blood is their most politics success. Hapo kwa Nairobi Development Tour, toa hiyo development. Huyu na yeye amelaaniwa. Wherever Ruto goes, always leaves tears at his back. What a curse to the nation. Yeye pia alikuwa anatafuta nini kwa barabara? Au alikuwa amekuja kutour roads za Kenya? Serikali ya damu. Ala, kachapati. Oh my gosh, aki hawa watu jamani. Hey, mimi sitawatetea. Aya, what are the sacrifices does your God want? Because we serve many gods with different sacrifices. Ask yourself before we judge, because many don't know that they worship, because you can be a sacrifice too. Muuaji ni muuaji tu. Charles ya Thika Road was for Kikuyus against. There are people behind this. 1 month to go. Just because he is the president, he should stop early campaigns and deliver, and Kenyans may re-elect him. Wamachapo ametuchosha. 2027 sifiki haraka akwende na huko Sung'oi. Hata uninunulie Jaluo kisiagi ya omena na Mluya mashini ya kupika ugali tons 2, bado tamu ni moja. You are a bad omen. He wanted blood. This man is a bad omen. He should just resign. This reminds me of the powerful sermons by Pastor Lai of JCC some weeks ago. Which life is important when others are being killed? Nothing is going to change in this country when people like Ruto are in power. You'll complain until you get tired. Only a fool will blame the president. Any presidential convoy across the globe as a siren and as a rite of passage. Was the foreigner ignorant of the sirens? We need to ask some questions before blame the president. Na vile hizo magari huenda mbio, wafanya nini karibu nayo? Why don't you report that president's driver who was under the influence of chapati and mask knocked down a pedestrian, killing him on the spot? Last year, Ruto's convoy killed a child at Busia. What's happening with this man? Let's say blood was needed all along and his goons mugged people but shed no blood. This lie has campaigned since 2013. Achoki, it's blood-based government. Ruto naye atatumaliza po. Three vehicles without rules, ambulance, firefighter na ya weed. Ay, huyu mwingine naona anasema cult. Huyu mwingine anasema we Freemason everywhere. Aya, huyu mwingine anasema Ruto must be arrested before he finishes the people of public of Kenya. Well, so guys, allow me to end this video here. Kindly let me know what you think about it. Bye bye. Stay tuned.